Naam, sadakta mtazamaji, karibu kwenye sehemu ya Shajara. Kama nilivyokuarifu kwamba leo Shajara kidogo ni ya kusikitisha mradhi, alafu pia kidogo ni tofauti. Manake niko na dada hapa, nataka tu ajieleze mwenyewe yeye ni nani. Manake anasema Lulu, amini usiamini, leo ni mara ya kwanza nafika Nairobi, ameona barabara zingine za ajabu. Nataka tu aweze kujizungumzia kwanza, alafu tuanze tu mahojiano yetu, sawa? Watu wanakutazama, utoe sauti lakini. Ehe, wewe ni nani? Unatokea wapi?
Kwa majina yangu naitwa Nancy Aplot Kerio. Nimeona maajabu sana mahali.
Ongea na sauti Nancy.
Nimeona maajabu sana mahali nimefika, nimeona ni tofauti sana. Juu sijawahi fika mahali kama hapa. Kweli nimeona ni maajabu. Juu mimi ni mtu wa kulelewa Baragoi. Kitu wa kwanza sijasoma. Sijasoma, sijawahi ingia shule. Nilianza kuchunga nikiwa na miaka 5. Mamangu akanifunza kuchunga mbuzi.
Kuchunga.
Sasa venye nilikuwa naenda na jioni na mamangu, naenda asubuhi ninachunga saa 12 ndio tunaingisha mbuzi.
Nancy, kabla tuende kule kwa nyumbani, wewe unahisi vipi sasa umekuja Nairobi? Ni kitu gani umeona tofauti na kule ambapo umetoka? Ni kitu gani ambacho kimekufurahisha?
Nimeona barabara, ninaona gari kama zingine inapita juu ya ingine, ninaona manyumba makubwa makubwa, ingine inakaa tanki na inakaa maglass. Ninashindwa hadi ninauliza rafiki yangu, hii ni nini? Ananiambia ni nyumba. Naona watu ni wengi. Yaani mpaka nachanganyikiwa, nashindwa hapa ni wapi? Niko Kenya gani? Sijui niko Kenya gani leo juu nimeona ni tofauti sana. Kama mahali tunaishi ni msituni sana. Nimeona ni tofauti sana.
Na gari ya kuja imekuleta?
Gari imenikuja kuleta kukalia tu gari, nasikia hiyo kiti tu, hata ukikalia hujisikii kutoka hapo. Nilianza kulala. Hadi nilianza kulala juu ninaona ni tofauti. Hadi rafiki yangu ananiambia usilale. Nikasema nimesikia nimekalia mahali pazuri juu sijai kalia kwetu, hakuna kitu kama hiyo. Kama ni miti unakalia kiti ya kutengenezwa, hiyo ndio unakalia. Sasa nikaona niko mahali pazuri yenye hata unaweza jiekelea ulale. Nikaona ni mahali pazuri sana. Alafu gari inaenda barabara kwetu sio hivyo, ni mawe na ni mchanga. Ninaona imesementiwa kama nyumba, gari tu inaenda. Gari tu inaenda kuenda. Mpaka ikifika tu mahali pengine ndio inaruka hivi, nasikia tu uko sawa.
Ni bump.
Ni bumps. Sasa kufika, hiyo ndio inaitwa bumps. Sijui. Sasa nashindwa na hii gari inaendaje kwa hii barabara juu ya kwetu na gongo gongo hivi. Akasema hapa inakuanga hivyo, kufika kushuka. Niliona maajabu sana. Ninaona yani manyumba makubwa makubwa nashindwa imeenda, na unaona hadi watu juu nashindwa wanafika aje huko wakipanda hapo juu.
Oh.
Hadi nashindwa.
Mkatamani upande labda.
Nikatamani, yani natamani hata ninaogopa juu nastuka, sijawahi. Juu hata ni nastuka sana hadi venye nimeingia na kanyanga mahali hapa saa hata mahali nimekalia nasikia niko mahali pazuri. Nashindwa ni wapi hapa nimekalia mahali pazuri, natamani hata kulala hapa chini.
Kabisa.
Kabisa, hata nikilala ninaweza lala mpaka asubuhi, sijai kanyanga mahali kama hapa.
Oi. Unasema iko soft.
Iko soft sana, hata ukigusa unaweza kalalia.
Nancy. Sawa. Nancy, umesema umetoka Baragoi.
Nimetoka Baragoi.
Wajua mtu akikusikia unasema hivyo, kwa wale ambao hawajafika Baragoi wanauliza, huyu Nancy anasema ameona majumba makubwa, ameona barabara very smooth, iko sawa kabisa. Mtu anajiuliza kwani huko nyumbani hakuna viongozi, hakuna nani, hakuna maendeleo?
Sawa. Sasa huko kwetu hata sasa ukiniambia kiongozi sijui.
Oh.
Sijui haki. Sijui kabisa.
Hawafiki huko kwenu.
Wafiki juu tunaishi mahali msituni, hata uwezi, hata town huwezi tembea, kazi tu ni kuchunga. Na ni mahali unaishi ni msituni, una risk tu maisha hapo ndani.
Tukimaliza show kidogo leo tutakutembeza Nairobi.
Aki, nisikie raha kabisa.
Usikie raha kabisa kabisa.
Ndio mtanishika basi mkono juu.
Si ndio?
Sema ngari nilikaa ninashikiliwa.
Usijali
Nashindwa nitavuka aje ama itanigonga.
Ulishindwa kuvuka barabara leo?
Nashindwa kuvuka na barabara. Nashindwa sasa hapa nitapita wapi, watu hapa, watu hapa.
Na kila mtu Nairobi ako mbio mbio.
Ako mbio mbio, nashindwa waogopi hata hizi magari wezi wagonga. Sasa mimi maisha yenye nimepitia, Nilikuwa nimechunga, nilianza kuchunga nilikuwa na miaka 5. Penye nilianza kuchunga kuna mzee mmoja alikuwa rafiki ya babangu, akaanza kufika jioni anakuja na mbuzi moja ama mbili, anakuja tunaona tu mali ya babangu inaongezeka.
Ongeza sauti kidogo Nancy.
Naona mali ya babangu imeongezeka. Ikifika asubuhi naambiwa Nancy uende uchunge. Ninaenda kuchunga, nikienda kuchunga narudi jioni, naona niko na miaka 5.
Ukiwa na miaka 5.
Nikaanza kuchunga mpaka nikasoea. Ninaona babangu tena anakuja na huyu mzee anakuja na mbuzi. Mali ya babangu inaanza kuongezeka. Siku nyingine anakuja na ng'ombe, mali ya babangu inaanza kuongezeka.
Naona mnakuwa tajiri.
Tunakuwa tajiri tu, naona huyu mzee anakuja na mali inaongezeka. Kafika siku moja nikauliza mama, kwani mali mzee analetanga ni ya nini? Akasema ni yetu, tunaongezewa. Kafika siku moja mzee akakuja na kachanga, akanifungia kwa mkono, akasema hii changa nimekununulia ufae. Sasa sikuwa najua maana yake.
Mzee wako si mama yako?
Si mama yangu, huyu mzee mwenye alikuwa anakuja na baba yangu akilete mali ndiye amelete kachanga, nikafungiwa kwa mkono, alafu ingine nikafungiwa kwa mguu. Nikauliza mama, kwani hii changa ninafungiwa ni nani? Akasema hapana, ni huyo mzee ameamua tu kukununulia ufae kuwa maridadi.
Ukiwa na miaka ngapi sasa?
Niko na miaka 7. Nikaanza kuchunga, nikachunga. Fenye nilifikisha miaka 9, nikakuja nikatolewa meno. Nikaambiwa hii meno unafaa kutolewa hii.
Ndio hiyo.
Nikatolewa meno mbili, nikatolewa na, unatolewa na mchumari, kama mchumari kana gongo gongo mbele, alafu unatolewa hata kama unasikia uchungu naambiwa fumulia. Nikatolewa. Fenye nilitolewa sasa nikaanza asubuhi naambiwa uende uchunge, ninaenda ninachunga, ninarudi jioni peke yangu.
Peke yako. Uko umezaliwa peke yako?
Sasa kuna sister yangu lakini alikuwa mdogo wangu.
Okay.
Huyo hakuwa anaweza, alikuwa anabaki akichunga watoto wa mbuzi. Hata huyo alikuwa anachunga watoto wa mbuzi. Mimi ndio nachunga nini mbuzi ama ng'ombe. Ng'ombe sasa kuna kijana alikuwa anachunganga ng'ombe, huyo alikuwa anachunga ng'ombe, lakini mimi nilikuwa nachunganga mbuzi. Sasa nikichunga mbuzi nikikuja jioni, unaenda saa 12 asubuhi umeshafungua hiyo mbuzi, unaingiza watoto ya mbuzi. Sasa nikienda kuchunga hiyo mbuzi, ninaenda inarudi saa 12, na mahali unaenda kuchunga ni msituni, una riski maisha. Adui anaweza wakuta huko ang'anyang'anya mali au auwe ama murudi. Sasa ujali, unawekewa kamaji na maziwa.
Kwa mtungi.
Kuna kakibuyu sisi hii mambo kama saa hii kikombe kama hii nimeonea hapa hivi kwetu hakuna. Kuna miti na chongo ndani, kuna kakifiniko unapewa. Sasa hiyo kakibuyu unaweka maji na maziwa kidogo. Sasa hiyo ndio utakuwa ukikunya, unafunga kachuka, kachuka unafunga tumbo kabisa, utasikia njaa. Na unafaa tena na hiyo kaskati yako, kwa viatu umetengenezwa viatu ya ngozi, unaenda naye unachunga. Ukisikia njaa unakunya maji. Unakunya hiyo tu maji, unasikia tumbo at least imetulia. Unachunga hiyo mbuzi ukifika huko kama ni mtoni, unaenda kama uko mchafu, unatoa kachuka, unaosha kwanza, inakauka ndo ujifunge, ndo uosha kaskati. Juu mashati hakuna, unafunga kachuka na hapa na hapa. Lakini skati tu ndo umevaa. Sisi hata manguo hizi za ndani hatukuwa tunajua kuvaa. Naona hata hapana, hata sasa nilikuwa na miaka 9.
Kabisa. Ukiwa na miaka mingapi sasa?
Sasa ikafika mahali sasa nikafikisha miaka 10. Kurudi kufikisha miaka 10, mzee akakuja kwa boma tena na mbuzi ingine. Nikaona kweli mali analeta kama 5, si moja.
Mbuzi ni ngapi? Moja moja, nyingi? Hey.
Anakuja na mbuzi kama 5, kesho anaweza kuja na 10, kesho anaweza kuja na ng'ombe moja. Akakuja na mzee, akakuja na mabibi zake watatu. Mzee alikuwa na mabibi watatu. Baba akaniita akaniambia kuja, babangu alikuwa bado ni mzee. Akaniita akaniambia, sasa wewe Nancy, unaona mali yenye ilikuwa inakujanga hapa ni wewe, hii mali ni yako. Kuna kachanga ulifungiango? Nikasema hiyo kachanga kwetu ni kama taji. Unaona mama yako nikimchukua nilipelekanga mali kidogo kidogo kwao mpaka mali yao ikakuwa mingi, venye yetu imekuwa mingi, akapeanwa. Mimi nikalia, baba akanichapa akaniambia lazima ufuate masharti.
Ukiwa na miaka 10.
Niko na miaka 10. Juu ni baba, nikafuata masharti. Nikafuata huyu mzee na mabibi zake.
Kwa mabibi zake pia walikuwa wamekuja kuchukua.
Walikuwa wamekuja kunichukua watatu.
Wangapi? We.
Wakakuja wakanichukua. Venye sasa walinichukua nikafika kwa boma, tena hii boma ilikuwa na mali na ilikuwa na mbuzi. Mama akaniambia, sasa wewe si ulifunzwa kwenye kuchunga eh? Sasa hata hapa utachunga. Kuja nikuonesha.
Huyo bibi sasa, bibi mkubwa.
Hiyo bibi sasa mkubwa akaniambia sasa hapa utachunga. Akaniambia kuja nikuoneshe.
Watoto wa mbuzi unaweka hapa, watoto wa hii kondoo unaweka hapa hivi. Sasa ikifika nini asubuhi unaamuka, ushike hiyo mambuzi, fungulia watoto wa mbuzi moja moja, ukitoa mbuzi mguu unafungia hapa hivi, ukikamua maziwa ndio upate kitu ya kukunya ama kukulia ugali. Juu hiyo ndio mboga, hiyo ndio chai. Hakuna kukunya hata chai ya sukari.
Na hao bibi wengine wanafanya nini?
Hawa bibi wengine sasa, hawa bibi wengine kama ni boma kufagia ni hivyo. Sasa mimi ndio nilikuwa ninakamua na kuchunga. Nikaambiwa sasa hata sisi tulifanyishwa hiyo kazi, sasa wewe ndio utakuwa ukifanya hiyo kazi. Ananionyesha kifika hiyo jioni venye tulifika, akaniambia sasa upelekee mzee kuni. Nikapelekea mzee, nikaakichia moto. Nikaambiwa nikamue hiyo mbuzi, nikakamua, nikaambiwa chukua majani uweke. Majani tu ndio unaweka peke yake, unachukua hiyo tu maziwa unaweka maji, unapelekea mzee. Sasa mzee ni kama rika babangu, nilikuwa naona ni kama babangu. Sasa hata nipelekee maziwa, napelekea mzee na kikombe yake kwa nyumba yake.
Unaomba umpelekee maziwa kwa nyumba yake sasa.
Kuna sasa kwetu kama sasa, yani kanyumba ya mzee anajengewa karibu mali boma ya mbuzi iko. Sasa mzee analalanga wapi? Uko.
Uko.
Nikaambiwa nitoe kangozi, kwetu hakuna mattress, ngozi ndio tunalalia. Ako kangozi akichinja kama ni ng'ombe wanakausha, wakikausha hiyo sasa ndio malazi. Ndio nimeona ni malazi yenye mnalalia, unaweka nje. Sasa nikiweka nje inakauka, ikikauka sasa hiyo ndio itakuwa mzee anatandikiwa ama nyinyi wenyewe, kila mtu ako na kangozi yake.
Hiyo ngozi ndio mattress.
Ndio mattress. Sasa hiyo ndio mattress kwetu. Hiyo ni malazi yetu, hatuwezi dharau. Juu hiyo ndio tumelalia. Hiyo ndio mattress yetu. Na hiyo shuka umejifunika hiyo ya Masai yenye umejifunga, unaweza lalia mahali popote juu hata kama ni msituni unaweza lala juu kitu kama umbu sisi tumezoea.
Mbu.
Umbu tumezoea juu unaweza lala mahali popote hata chini ya miti bara ifike asubuhi.
Asubuhi.
Juu hata ile manyumba tunaishi ni ile manyumba imewekwa nini, unaona imafia ng'ombe ndio mnajenga hiyo nyumba alafu mnaweka karatasi. Sasa kanakaa tu karound, kila mtu analala kona yake. Sio nyumba kubwa, alafu katikati mnaweka tumawe, mnaakisha moto.
Lakini wale mabibi wote kila mtu ana boma.
Kila mtu ako ana nyumba yake ako kadogo. Sasa nikaambiwa sasa utaanza kuchunga.
Kuchunga.
Sasa mimi nikaanza kuchunga, nikaanza kuchunga. Asubuhi naambiwa niende, enda fungua mbuzi upeleke. Nikaingiza watoto wa mbuzi, ninaenda malishoni.
Unawapeleka malishoni.
Sasa ninaenda kuanzia asubuhi saa 12, nabeba maji yangu, nabeba kibuyu ya maji. Na kuna mamiti kwetu unatoa kama kamba. Unatoa mamiti, unapata kamba ya kufunga nini kuni. Unafunga kuni unaweka hapa kwa kichwa. Sisi tunatumia sana sana kichwa katikati, naweka kuni. Kama ni maji unaweza beba na sufuria, naweka katikati ya kichwa. Sasa unabeba unakuja naye jioni. Unaenda na hii mbuzi unachunga, unakuja saa 12 jioni.
Jioni.
Kwetu kuna mamiti msituni unaweza kula, unaokota okota, ukipata hiyo tumeiva, unakula, unakunywa maji na unatosheka. Unafunga tumbo, huwezi sikia njaa, huwezi sikia. Unafunga tumbo kabisa, unaenda unachunga, unakuja jioni. Kikuja jioni nafungulia watoto wa mbuzi, nakamua nini tu maziwa ndio nipate kitu at least hata ya kukula. Juu natembe.
Huo mabibi wengine hawajapika?
Wajapika juu hao wakibaki hawezi pika. Sasa wewe kama mimi sasa nikikuliwa na njaa kama ni msituni, ninachika mbuzi na chukua tu maziwa ninaweka kwa, ninakamua nikiweka kwa mdomo, at least hapa inakauka.
Eh.
Unatembea paka hapa inakauka. Sasa hapa ikikauka unabidi unashika hiyo mbuzi ukichoteanga hiyo nini kwa mdomo, alafu ndio ukunywe maji ndio usikie at least tumbo inaanza kuguruma. Unaanza kusikia tumbo inaguruma. Ninalete mbuzi, ninalete jioni. Nikilete mbuzi jioni naambiwa, Nancy, unaona venye nilikuonesha, chukua watoto wa mbuzi, fungulia, uanze kukamua maziwa moja moja. Unakamua itu maziwa mpaka ifike hata kama ni ikijaa kakibuyu hivi, ndio upate kitu ya kukula naye ugali, upate hata kitu ya nini, upate hata kitu ya yani kachai kakukunywa ndio upate. Sasa unang'ang'ana hata kama ni kondoo unashika tu unakamua, unakamua, unakamua ndio upate kitu kidogo ya kukula, ndio tumbo imekauka. Kama ni kagetheri unakula unalala. Naambiwa na mama, enda uakichie mzee moto. Ninene na akichia mzee moto.
So wewe unafanya kazi zote?
Nafanya kazi yote.
Wao hawafanyi kazi?
Hao wanasema kazi yao walimaliza. Sasa mama ndio ananidirect, ananiambia sasa wewe ndio mtoto hapa.
Eh.
Uende upelekee mzee Maziwa, nikapeleka.
Nao bibi wenzako walikuwa wana watoto rika lako?
Hakuwa na watoto, walikuwa wamama, hawakuwa na watoto. Sasa ninaenda, walizaa na mzee, lakini watoto walienda kwetu, watoto wakuwa wakubwa juu wasomi, wanaenda msituni, wanaenda kujitafutia wapate mali yao.
Hawakuzaa na mzee? Ni wakubwa.
Na hiyo kuenda kutafuta mali yao ni kwenda kuiba huko, kama watafanikiwa ama wauliwa, ama wauliwa.
Oh, ndio hiyo vita vya. Oh.
Kama wakifanikiwa ni sawa. Juu unaona hata wazee ndio wako na mali, ndio wanachukua watoto wadogo. Wazee ndio wako na mali.
Oh.
Sasa ninaenda, hiyo mama ananiambia peleka kuni wakichia mzee, na akichia mzee ninapeleka nini maziwa kwenye nyumba yake mahali analala.
Kwenye nyumba yake ndani.
Ninaambiwa sasa chukua ile kangozi utandikia mzee, na tandikia mzee juu ndio malazi yake, tandikia shuka na tandikia shuka. Hiyo siku hiyo mama akakuja akaniambia usitoke kwa mzee ukae huko. Penye sasa nilikaa huko, mama akakuja akaniambia nilale kwa mgongo ya mzee.
Ah,
Kulala kwa mgongo ya mzee, nikamwambia mimi nikaanza kulia, akaniambia ukilia tutakuchapa. Unaona mahali yenye ilienda kwenyu ilienda juu yako. Wewe utalala na huyu mzee kama bwana wako. Nikaambia aje na ni baba yangu. Akasema hapana, bibi ya mzee mkubwa.
alikuwa na miaka mingapi?
Sasa hiyo niko na miaka 10.
Na baba huyo bwana?
Ako na miaka kama 75. Ni mkubwa kabisa, ni mzee, hata nanuka. Unalala na yeye na unaambiwa ufunikane malazi yake. Unafunikana malazi yake, bibi yake anakuja. Ananiambia ulale kwa mgongo wa mzee, nikaogopa. Akanichapa hiyo siku nikalala. Kuamka hiyo siku ingine akaniambia uende uchunge leo mbuzi ikuje mapema, nataka kuongea na wewe.
Ulilala tu kwa mgongo?
Nililala, mzee anakugonga na pimbo. Anakugonga na pimbo. Mimi nalala tu na machozi nikilia tu, sikuwa najua ni nini inaendelea, tu sikuwa nimeambiwa habari yoyote, lakini nasikia babangu akisema ile mali ilikuja kwetu, ilikuja juu yako. Sasa mimi nikalala tu nilikuwa na uchungu, nikalala nilikuwa na uchungu. Kufika asubuhi nikaambiwa niamke, nikaamshwa 6. Nikaambiwa sasa fanya hivi, uende ufungulie watoto wa mbuzi. Ninaenda nafungulia watoto wa mbuzi, nikimaliza watoto wa mbuzi ninakamua maziwa, naambiwa pikia mzee chai, napikia mzee chai. Nikipikia mzee chai, naambiwa nipelekee, alafu fungue mbuzi uende ukachunge. Nafungua mbuzi naenda nakachunga, alafu naenda natoa kuni, nakuja na kuni jioni na maji saa 12. Kafika jioni mama akakuja akaniambia kuja, nimekuita. Unaona mali ulala jana, hata leo utalala huko.
We.
Kufika hiyo siku sasa, hiyo ni bibi ya mzee akaniambia sasa upeleke chakula uende ukalale kwa mzee. Nikapeleka chakula, akaniambia usitoke huko. Nikakaa hapo nikagoja huyo mama mkubwa. Huyo mama mkubwa venye alikuja akaniambia umetandikia mzee nini ka ngozi yake? Nikaambia tandika utandikie chuka. Nikatandika chuka, akaniambia natandikango hivi, akanionyesha. Mama hakuenda, mama amelala tu hapo hivyo. Akaniambia utalala wapi?
Alala kwa hiyo room.
Atalala tu hapo kwa hiyo room.
Wewe ukiwa hapo ndani.
Nikiwa hapo ndani sasa, venye ilifika usiku, mama akakuja akaanza kunishika mimi, kunipapasa. Kunipapasa na shindo mama ni nini anataka. Akanishika, akanichuna chuna hapa hivi. Akanichuna chuna, akaanza kunichuna chuna, anaita mzee yake. Kuita mzee yake ananishika. Venye ananishika sasa mguu yangu, anatoa mzee yake sehemu za siri anaingiza kwa mwili yangu na sijui ni nini, ninalia. Ninalia kabisa, ninauliza sasa hii ni mambo gani? Akasema utasoea. Mahali ilienda kwenyu na hata sisi tulipitia mambo kama hii, utasoea. Sasa anashika mzee yake, anatoa sehemu zake za siri. Unajua kwetu hata wazee wana malongi ama nini, machuka tu wamefaa. Machuka tu, hakuna nguo hata ya ndani. Hakuna, ni machuka tu wamefaa. Hii mama akanichikia mzee. Sasa mimi nilikuwa mdogo, nimetoshea mguu yake, hata akinishika nilikuwa natoshea. Akanishika na nishikia mzee, mimi nikalia kufika asubuhi. Akasema sasa hiyo kazi utakuwa ukifanya hivyo mpaka usoe.
Alikufanyia hivyo usiku mzima?
Usiku mzima akinishikia mzee, nikilia. Sasa anasema hata ukilia utasoea, na hata ukilia anakutandika kabisa, anakushika kama hiyo bibi kama ni cha nguvu ndio anakushika sasa.
Huyo bibi sasa.
Anaambia mzee yake akulalie, na yeye anakushika. Anakushika. Najua kwetu si mali, kuna masuruali ama nini unafaa, hakuna. Nilikuwa nimevaa tu ka skati peke yake na kachuka. Sasa anakushika tu mguu yako, anakupanua kabisa mpaka unasikia uchungu. Kafika asubuhi nikaamuka nasikia uchungu, akaniambia enda ukachunge. Nikaenda asubuhi nikafungulia nini watoto wa mbuzi, nikafungulia mbuzi, nikaenda kuchunga nikilia. Akasema utasoea.
Wewe uende uchunge.
Huo muda ukifanya hivyo ulikuwa tayari ushapata hedhi ama bado hizo ma periods?
Bado sijapata,
Hata hujavunja ungo?
sijafunja. Sasa nikaenda nikuchunga. Venye nilienda kuchunga nikarudi tena jioni, huyu mama akanichikia tena, mzee akaniambia sasa fungulia watoto wa mbuzi, ukamue, utoe maziwa, upelekee mzee. Nikapelekea, nikaakisha moto. Akasema unaona ile kazi tulifanya jana, hivyo ndio tutafanya tena.
Nao bibi wengine wanasema nini?
Bibi wengine sasa mzee, mimi ndio ninachikio mzee, juu mzee sasa wanasema mimi ndio nililetwa sasa, mimi ndio bibi ya mzee mdogo sasa. Sasa hivyo ndio niko na miaka 10.
Ukiwa na miaka 10.
Anakanichikia tena, kaka hivyo nikafikisha miaka 11, nikasoea sasa kakuwa mzee kama wangu sasa, nikajengewa ka nyumba hiyo ya matope. Penye nilijengewa nyumba hiyo ya matope, sasa nikaambiwa hiyo ndio nyumba yako utakuwa ukilala, nikapewa kangozi. Sasa mzee akikuja anaweka mkuki kwa nini? Kwa mlango yangu.
Yako.
Sasa kwetu mzee akikuja aweke mkuki kwa mlango, unajua mzee leo analala wapi? Hapa. Hiyo ni ishara sasa mzee leo atakuja wapi? Hapa. Unachukua hiyo mkuki unaingiza kwa nyumba. Ukiingiza sasa mzee anakuja. Nikakaa hivyo mpaka nikasoea.
Ukiingiza unasema kwamba niko tayari we kuja.
Wewe kuja. Sasa ukiingiza ni hivyo. Ikafika mahali sasa mzee akakuja. Sasa nikasoea. Venye nilisoea nikaanza kuchunga mbuzi, nasikia kugonjeka, nasikia tumbo inafura, nashindwa ni nini tumbo iko ndani. Kumbe nimepata mimba na sijui, na sikuona hata hii damu ya mwezi.
Damu.
Sikuona. Nilipata tu mtoto wa kwanza kama sijaona damu ya mwezi. Venye sasa nikaanza kugonjeka, mama akasema ananipea madawa za miti. Kwetu hakuna hospitali yenye unaweza sema utaenda ama kliniki ama kitu kama hiyo. Hata nimesikilia hapa hivi.
Ati?
Nimesikilia hapa hivi Kenya.
Kwamba
Hiyo kitu kama ati mama kuwa mjamzito anaenda hospitali. Nimesikilia hiyo kitu kama hapa. Juu sijawahi sikia hiyo kitu. Nikaenda hivyo ikafika mahali sasa nikaanza kutapika, naenda ninachunga mbuzi.
na ukiwa na ujauzito bado unachunga mbuzi, bado unabeba kibuyu ya maziwa,
Bado unachunga tu mbuzi. Kibuyu ya maziwa na maji, na bado hakuna chakula umesoea.
hauna chakula.
Na bado hata bado unabeba hiyo maji na tumaziwa unaweka, na bado unabeba kuni, na bado unabeba maji ndio upate maji ya kukunywa. Juu kwetu mtoni ni mbali. Ukikosa kubeba maji huwezi pata kitu hata kukuja kupikia. Juu sasa kama sasa ni kitu kama sabuni, sisi hatuonangi sabuni ya kufua nguo, hakuna haja ni kudanganya, tuonangi.
Mnafua na nini?
Sasa ukienda hiyo kanguo yako ukitoa juu hakuna manguo yenye imewekwa ati unaweza sema manguo ni chafu utafua. Hakuna hiyo time, hakuna. Wewe unachunga kila siku, na ukienda kama mbuzi ikikunywa maji ikilala chini, wewe uende uoge kwa hiyo maji ya mto.
Kwa mto.
Kwa mto. Ukioga kwa mto unachukua kanguo yako unafua, unaanika inakauka. Sasa ukianika ikikauka, unafua tu na maji.
Unafua na nini na hakuna sabuni?
Tumezoea tu kufua na maji. Ana mashangara una nini nayo, unasugua nayo mawe.
Mawe.
Ukisugua nayo sasa hiyo nguo hata inang'ara, unaanika. Ukianika sasa kikauka, kama ni kaskati unafaa, unafua tena kachuka, unaanika. Sasa ukikuja uko sawa. Sasa mtoto mdogo mwenye umemwacha ndio utaleta tu maji unaekelea kwa mguu hapa juu hakuna karai. Unamuosha tu.
Sasa ngoja nikuulize Nancy, kama wewe unaoga huko mtoni hivyo na wale bibi wengine wako kule nyumbani wanaoga wapi?
Sasa hawa wakienda kuchota maji yao akukunya ndio wanaogea nini? Mto. Huko hakuna karai yenye unasema unatoa kasufuria, aka kasufuria kama uko na mtoto unaekelea hapa kwa mguu.
Okay.
Sasa ukiekelea kwa mguu unaosha mtoto uso na mwili kumwagia maji, na alafu unafuruta nguo unakaisha mtoto hapa.
Oh, mnatumia maji hiyo hiyo kuoga wewe na mtoto.
Hiyo kuoga tu na mtoto, hakuna karai.
Ehe.
Hiyo sufuria.
Ehe, turudi sasa ukiwa na ujauzito. Ikawaje, ukajuaje kwamba uchungu umekuja maanake una miaka 11?
Sasa wakati nilikuwa ninachunga na kuja, nikasikia uchungu, nikakuja nikaambia mama mkubwa, nikakuja jioni kufika nikamwambia mama, mimi nasikia ni tumbo inaniuma na kuna vitu inatoka na huko chini na sijui ni nini, kuna maji inamwagika na sijui ni nini, nakaa kama nimekojoa na sijui ni nini.
Boy.
Mama akakuja, najua ni kama madaktari, akakuja akaniingiza vidole hizi mbili. Penye aliniingiza akaniambia sasa mtoto Ako karibu kutoka. Sasa ni mtoto ndio uko naye kwa tumbo. Wakanishika.
Uko hujui kama ni mtoto?
Sikuwa najua ni mtoto juu nimeshiba, nashindwa ni nini nimekula. Naambia, ananiambia utazoea, utajua. Juu nilikuwa bado ni mdogo, niko na miaka 12.
Lakini ukiwa na ujauzito yule mzee hakukukaribia tena?
Hawezi kukaribia tena, hawezi kukaribia tena.
Okay.
Sasa huyu mama akanishika, venye alinishika akaita hao wengine wakasema kuja. Wakachukua leso wakanifunga mdomo hapa hivi, ananifunga mapua na mdomo hadi na masikio. Huyo mwingine akakaa chini akanipanua mguu, wakanishika na vidole wakanirarua, mtoto akatoka.
Iu.
Sasa venye niliamka, niliamka kama mtu mwenye amefendi na nikakuta damu mingi imemwagika. Sasa akaniambia, sasa wewe umezaa mtoto ndio huyu, sasa ujue venye utachoma huko ama uoze. Sasa nilikuwa nachamchua kwa maji na kasufuria, naenda napewa katangari kaleso hiyo Masai, unachoma huko chini ndio.
Hawakukushona?
Sasa huko hakuna kitu ya kuchona, unakaa tu unachoma, unachoma huko, hakuna kitu ya kuchona.
Mm. Mm.
Sasa ninachoma huko mpaka nikapona. Sasa venye nilipona nikaambiwa utakaa na mtoto miezi 3.
Mm.
Nikakaa na mtoto miezi 3, mtoto hakuna nguo. Hiyo chuka ya Masai ndio tunabeba naye mtoto. Wanachinja mbuzi, wanatoa hii kangozi, wanakausha, wanatengenezea mtoto kama ngoi. Na mtoto hata akipupu ni shuka, unatoa shuka unakatakata, sasa unafunga mtoto na hapa hivi, juu hakuna manguo.
Mm.
Unafunga na hapa hivi. Sasa ukifunga na hapa hivi mtoto akipupu unachukua unatupa, unabeba mtoto.
Nancy, nikuulize, wakati umejifungua umepata mtoto, familia yako uliiacha nyumbani.
Sasa
Je, wao walikuja wakaambiwa Nancy?
wakukuja kwetu mtoto msichana, ukitolewa mali utolewa kila kitu, upeano kwa ile boma, utawahi rudi kwenyu.
Eh. Eh.
Unaambiangwa na babako huko ndio utaishi na huko ndio kifo yako. Hata ukikufa utakufa ukiwa kwa hiyo boma. Kwetu mtoto msichana anakaanga hivyo. Huwezi rudi kwenyu, si kuwahi enda kwetu.
Hata kusalimiana?
Hata kusalimiana hakuna. Juu kama sasa masaa yote niko kuchunga. Mzee sasa ndio anasurura aende afatane na wazazi, lakini mimi sikuwahi pewa nafasi akuonana hata na wazazi wangu.
Mm.
Sikuwahi pewa nafasi.
Mm.
Sasa venye huyu mama akaanza kunifunza matiti, nasikia uchungu, ananichapa, ananiambia lazima mtoto anyonye, unasikia matiti ni uchungu kabisa.
Mm, maziwa imejaa.
Anakufunza, ananifunza mpaka nikajua. Na saa hiyo hata hakuna chati, kama ni maziwa inamwagika, inatiririka, hakuna. Kashuka tu ndio umejifunga, alafu akatoa kangozi, ako kangozi unaambiwa ufae juu ya hizo masiku zako za mwezi, juu hakuna hizi vitu.
Mm.
Nimeona watu huku Kenya wanafaa kama pads hizo, vitu kama hizo. Sasa hii kangozi unapea, unaambiwa ufunge na hapa na hapa na tuwili, ingine inakaa hapa na hapa. Sasa wewe unakaa unatengwa, huwezi kaa karibu na watu na huwezi kuja katikati ya watu.
Ukiwa katika siku yako ya hedhi.
Sasa unajengewa hiyo kanyumba ndio utakaa hadi na mtoto wako mpaka siku ya mwezi ikiisha, mama anakuja anachukua hiyo tungozi yake, anaenda anapaka mafuta, anaianika tena, itatumika tena. Unakaa huko mpaka sasa siku itaisha, anakuja anachukua maji na maziwa, alafu sasa anamwagia ndio ukuja katikati ya watu. Unatengwa, huwezi ingia hata katikati ya watu na huwezi pita katikati ya mbuzi na huwezi, yani mtu yeyote unatengwa.
Mm.
Hata ukiona mtu unaambiwa usitoke, ukae huko mpaka hiyo siku itaisha.
Mm.
Huyo mama ndiye atakuja achukue maji na maziwa akumwagie ndio ukuja katikati ya watu.
Mm.
Nikakaa huyu mtoto wangu akamaliza miezi 3. Venye alimaliza
Alivyomaliza mwezi 3 ukakubaliwa tena?
nikakubaliwa sasa kurudi kwa boma, sasa nianze kuchunga na mtoto.
Walikuosha ama walikufanya nini? Eh.
Wakuniosha mtoto ndio unawekelewa kwa mgongo, unamwagiwa maji na sufuria.
Eh.
Unamwagiwa, unawekelewa mtoto hapa kwa mgongo bila nguo, unamwagiwa maji.
Ehe. Eh.
Sijui ni mila gani, unamwagiwa maji.
Mhm.
Sasa ukimwagiwa maji ati kuna venye wanafanya, wanakukaribisha na mtoto kwa nyumbani. Sasa wakikukaribisha hapo sasa nikaanza kuchunga.
Mm.
Sasa naenda na mtoto wangu.
Wa miezi 3. Mm.
Sasa hii kanguo imeshatengenezwa, si nabeba mtoto unaweka na hapa na hapa, unafunika na hiyo shuka ya Masai, unaanza kuchunga mtoto. Naenda kuchunga na mtoto kuanzia saa 12 unarudi jioni. Mtoto hata akilala kwa mgongo, unalala tu na yeye akiwa kwa mgongo.
Mm.
Unalala tu na tumbo, akiamka unakaa na mtoto wako kwa miti kwa kifuli, mnamnyonyesha alafu unambeba.
Nakuja na mtoto. Mtoto akazoea kama akilia, kama ni maji hiyo ya nini, unachukua kambuzi moja unakamua maziwa. Ukikamua sasa maziwa unapea kama mtoto, mtoto hata ananyamaza akazoea.
Na akigonjeka mnafanyaje?
Kugonjeka kwetu hakuna hospitali. Na nini kama kitu kama tauni ni mbali. Unakuja unaambia huyo mama mkubwa. Mama mkubwa ukimwambia kuna miti ya msituni, anaenda anachumbua hiyo miti kama ni homa, unapewa kijiko moja ama inapikwa na mafuta ya mbuzi. Unaambiwa kunywa, kama ni kukohoa ukikunywa tu inaisha.
Na kabisa inaisha.
Na kabisa inaisha. Kama ni wewe, kama ni tumbo, shida ya tumbo uko naye, watapika hiyo madawa, wapike, alafu peleka huko msituni, unaambiwa sasa utatoa manguo yote juu ni chuka, unakunywa unahara na kutapika. So ukitoka huko unatoka kama uko fresh kabisa.
Kabisa?
Sisi kitu kama hospitali hatukuwa tunaenda, hapana, hatuendangi hospitali. Sasa ikafika hiyo wakati nikaanza kuchunga na huyu mtoto wangu. Kaanza kuchunga na huyu mtoto akakuwa mkubwa. Kwetu hakuna hospitali yenye unaweza sema ati unaenda udungwe shida, hakuna. Sasa huyu mama mkubwa hawa sasa najua ukiletwa wewe au ameshatenga mzee, mzee ni wako. Mtoto akafikishwa nini, akakuwa mkubwa, akaanza kutembea. Mzee akaanza kuleta mkuki tena, anaweka hapo kwa mlango.
Kwenye mlango wako?
Kwa mlango yangu.
Ai.
Unachukua mkuki unaingiza kwa nyumba. Sasa unakaribisha mzee kwa nyumba.
Na kuna wakati unasema kwamba hiyo mkuki ikae nje?
Huwezi sema juu umeshatolewa mali. Wewe hata kuuliwa unaweza uliwa, hata kupigwa unaweza kupigwa. Na hakuna ruhusa yote umepewa kuongea na mtu kama kijana, hata utakani uonekane. Huwezi.
Hata akakusalimia.
Hata kusalimia. Unaenda direct mahali umetumwa uende huko. Kama ni mama mkubwa ni hivyo. Na hakuna kutembea ama kuenda town ama nini. Kazi yako tu ni kwenda kuchunga na kurudi jioni ukamue mbuzi, ufanye kazi ya boma, ni hivyo.
Shikilia hapo Nancy. Na mtazamaji, kwa hivi sasa tunapumzika kidogo, lakini jambo ambalo tumeweza kulisoma kwa Nancy, wenyewe Kiingereza wanasema kuna vitu vingi sasa sisi hu take for granted. Lakini kwa Nancy ameona vitu vingi, yeye vimemfurahisha. Sisi tunaona ni vitu vya kawaida, lakini tujifunze mawili matatu kutoka kwake. Amesema mara ya pili mzee akaenda akaweka mkuki, kuliendaje?